I'm challenging myself to be eating this chia seed for the next 30 days. Guys, can you believe, achana na hii hapa. Can you believe that nipo kwenye propaganda ya chia seeds? I'm living it, and today we're going to eat chia seeds because I'm suffering with constipation a lot, so much. You can see this is my belly before eating, and I need to lose weight, but whenever I try to lose weight, I lose interest because my body haitaki kufanya mazoezi hata kidogo. And the sad part is I live far from the gyms, so I have the reason to procrastinate and procrastinate and procrastinate. Lakini mwenzenu nimeshafikiwa na propaganda ya chia seeds. Sijai kula chia seed ever before tangia nizaliwe, so this is the first time. They look ugly. Yeah, they look ugly, but it's a propaganda. I'm here for it. Niziweka na ndizi zime, I can't show you, it's not aesthetically pleasing, so I'm going to put a fake picture there so that you can think that it's my picture. Hii propaganda, bismillah. The taste, I don't know how to rate it. Nichanganya na Greek yogurt na maziwa. Nimetangaza mwenyewe Greek yogurt kwa sababu Greek yogurt, kwa nini mnaniuzia Greek yogurt 20,000, 15,000, what for? Kama nitengeze. So na mimi nimefikia kwenye propaganda. I'm here for it. We need to poop. You know what? I will swallow. Sitotafuna. Huyu amini, they are chia seeds. Kuna mtu atakuja kwenye comment section atasema, kula mapapai, my dear, my darling, my dear. Mimi ni ile mama papai matatu na nitaenda chooni. Papai moja. Usamee maparachichi, sipendi maparachichi. Labda juisi ya parachichi na ndimu. That's the only way ambayo naweza kula parachichi. I'm swallowing. Mungu Baba, nisaidie na fat tummy. Na wanasema ukiwa unatumia chia seeds, yani ukiwa unakula chia seeds, in short ukiwa unakula vyakula vya fiber, ile stubborn kitambi ambacho kinakuwa kimekaa hapa cha chini, wengi wetu tunacho, it will go away eventually. So do it. Mimi niko ni day one. I'll be posting consistently. Whether you like it or not, it's my challenge. So I'm challenging myself to be eating this chia seed for the next 30 days. Zikiisha sasa, itabidi mnigaie pesa nikanunue nyingine kwa sababu they are pricey. And nimegundua vyakula vya fiber ni gharama. So, in short, kama unataka kusiwa na kitambi, my darling, usile carbs sana, at least carbs ule once a week. The food ambayo utakuwa ule ni fiber and protein. Protein haikai tumboni na haikuwekei kitambi hata siku moja. Na ule once a week or twice a week, kwa sababu hutakiwi kuconsume one thing sana, at the end of the day inakuwa na side effects. Hiyo ndio ilivyo. Sawa, kiafya ni nzuri, lakini don't consume one thing kwa sababu fiber ni vyakula vingi. But since mimi nitakuwa nakula, maana nitakuwa nakula kidogo tu. My budget is telling me to eat greens, maharage mekundu, chia seeds. Yeah, I'll be consuming this stuff. Kama unapenda njugu mawe pia ni nzuri, ni fiber nzuri pia mwilini. Viazi vitamu, ni vitu vingi baadhi, au cauliflower, broccoli, spinach, lakini usizidishe kwa sababu at the end of the day inakuwa, kwa mfano kila spinach nyingi at the end of the day inakuepa kidney stones, what I've heard. Sijui kweli sijui uongo, I don't know. So sasa bismillah, I'm done. That is it for today. Until tomorrow. Bye.
Allahumma barik. Don't forget to subscribe. Follow me on my social media, Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, TikTok. I use the same name, Habibty Husna. Sharing is caring always. Bye.